Hawa wabunge wametembea kutoka bunge, hawajabeba.
Kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi na mwenzake wa seneti Stewart Madzayo walikuwa miongoni mwa viongozi wengine waliofika katika maeneo ya uga wa jumba la KICC mapema leo, ambako baadhi ya waandamanaji wa Azimio walikuwa wameanza kukusanyika tayari kwa maandamano ya siku. Baada ya patashika ya muda na maafisa wa usalama, Wandayi, Madzayo, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi pamoja na mwenzake wa Kilifi Kusini Ken Chonga walikamatwa na polisi, ambapo mwanzo walisafirishwa hadi kituo cha polisi cha Central kabla ya kupelekwa katika makao makuu ya DCI na kisha kituo cha polisi cha Kiambu.
And the police told us that this is only a holding ground. The OCS is only providing a place for them to be kept. The people in charge are the DCI special unit.
This idea of having, the abuse of political processes when people are taken from one police station to another, the general rule, if somebody is arrested within a certain jurisdiction, then he should be taken to the nearest police station.
Ni suala ambalo limelaaniwa vikali na viongozi wa Azimio ambao wanataka serikali kuhakikisha viongozi hao waliokamatwa wanaachiliwa mara moja.
I sat with one William Samoei Ruto in the Parliamentary Select Committee, and is the one who moved the amendment on Article 37 that allows picketing. It cannot work when it's outside government and does not work when it's government.
Ruto, you talked about not using, misusing and abusing the police. But what are we seeing as at now? And I want to tell you that this is just the beginning. We shall not relent.
These police officers and this illegitimate government will not have enough bullets to kill all of us.
Correct.
They will not have enough cells to put us. They just have to listen to what we are saying because we are speaking for this country.
So this culture must come to an end. One culture that must end with this maandamano of 2022 is police brutality in Kenya.
By now we would have gotten to State House, tumemalizana na State House, and the country resumes normal operations.
Kulingana na wakili wao Danstan Omari na gavana wa Siaya James Orengo, polisi hawana sababu za kuwashika na kuwazuilia viongozi hao.
They have wanted to take statements from them. We have demanded that the statement must be specific on what they want our clients to respond to. So they have framed that they want to investigate them on the issue of an illegal assembly.
I cannot believe that an independent police force who operate under the Constitution, that they would hold people from morning on a charge that does not exist because there was no assembly this morning. This state is rogue.
Orengo sasa ameonya kwamba mwenendo huu huenda ukarejesha taifa katika enzi za udikteta.
I know if we continue in this direction, we are going to kill the Bill of Rights as well placed in the Constitution. If we continue the way we are continuing, the democratic state is going to die, because this is a war against democracy and everybody must stand up.
Endapo viongozi hao waliokamatwa watafikishwa mahakamani au la, ni jambo la kusubiriwa. Hata hivyo, katika kaunti ya Siaya, uchukuzi ulitatizwa katika barabara ya Ugunja Busia, biashara pia zilitatizwa kufuatia maandamano ya Azimio. Kulingana na wanaazimio, kamata kamata hii inalenga tu kuwavunja moyo, jambo ambalo wanasema hawataruhusu, kwani macho yao yanasalia kwenye taji. Philip Murutu, runinga K24 kutoka kaunti ya Kiambu.